Haya wanayafanya Peter, wanayafanya kwa baraka za nani? Kwa sababu ndio
Ndio maana nasemaje, hawa wazee wanapewa kiburi na viongozi.
ndio Ambao kama ni viongozi tusifiche fiche, ni Engineer Hersi, Arafat ndio viongozi wa Yanga, ndio ndio
Ndio maana nasema hivi, wote nielewa. Kama hawa wazee wana nguvu, nguvu yao wanapata kwa nani?
ndio
Si ni kwa viongozi wanaongoza hii klabu, si ndio?
ndio
Kiongozi akitoka akisema no, sisi kama viongozi tunalipokea hili jambo, tunalifanyia kazi, si ndio?
ndio ndio ndio.
Hakuna mzee anaweza katoka akaanza kupiga kelele tena, au hakuna shabiki anaweza katoka akasema hatuchezi, si ndio?
Alafu
Maana yake ni kwamba viongozi taarifa aidha wanayo au hawana kutoka bodi ya ligi, au taarifa kwenda kasi huenda wamepeleka au hawajapeleka, wanajua wao.
ndio hawajapeleka ndio
Maana yake wao wanazidi kukaa kimya, ndio wanazidi kutengeneza picha mbaya kwa mashabiki wengine wa Young Africa ambao pengine wana mlengo mzuri au wanajua ukweli, wameamua kukaa kimya kuchagua viongozi watoe kauli.
ndio ndio
Lakini kama kiongozi amekaa kimya, maanake kiongozi tutaona kwamba yeye yuko nyuma au mgongo wa hawa watu, si ndio maana yake?
Alafu Peter ndio ndio
Sasa huwezi kuja mbele ukaendelea mashabiki waendelea kusema, wanaongea, wanatengeneza mpaka vitisho.
nawaza tena, ukishaitwa mzee moja kwa moja tunachukulia wewe ni mwenye hekima na busara. Sasa kama mzee ndio anaweza, unajua mzee ndio mwenye uwezo wa kutuliza hali ya hewa iliyochafuka eh? Sasa kama mzee wewe ambaye ndio tunajua na kuamini una hekima na busara, wewe ndio unatoka front, kijana anajifunza nini kwa huyu mzee wa Yanga? Kijana shabiki wa Yanga anajifunza nini kwa huyu mzee wa Yanga?
Ndio maana kuwa viongozi, maanake unapaswa kuchukua muongozo kutokea kwa kiongozi ambao wewe umechukua muda wako kupiga kura, si ndio?
Viongozi wao ndio ndio ndio
Ili kuweza kumchagua kwamba unamwamini huyu akuongoze. Sasa kama yule anakuwakilisha, kwa nini usisubiri yeye ndio atoe kauli?
aniwakilishe kwa sababu hapa sasa tunamzungumzia Injinia na Arafat
Mnaitana kwenye viongozi wa matawi, mara wazee, mnashinikiza jambo fulani.
ndio
Maanake viongozi wenu hamna kitu. Watoeni basi ili timu iongozwe na viongozi wa matawi.
Muiendeshe nyinyi mnavyoweza, kwa sababu nawaza tena, huu mkutano wa wazee umefanyika kunako makao makuu ya klabu hiyo.
Ndio maana yake.
Ni wapi?
Wana haki hiyo kikatiba kwa klabu ya Yanga, wana haki hiyo.
Ah, sawa. Lakini lile jengo pia hauwezi ukaingia kichwa kichwa kama hauna shughuli inayokufanya kwenda pale. Aidha ukajisajili kama mwanachama ambao kina Jimmy Kindoki ndo anafanya hiyo kazi, aidha una appointment na kiongozi, aidha umekwenda kununua jezi, wana duka la vifaa vya michezo, aidha umekwenda kupiga story tu, lakini sio ofisini ndani.
Lipo pale.
Kuna maskani pale watu.